Mabonanza yanatuweka pamoja, tunafanya mazoezi kuimarisha afya zetu, tunapata fursa ya kujuana. Yes. Wengine nadhani ni mara ya kwanza leo tumefahamiana, au sio? Kwa hiyo hiyo ni fursa, tunajuana, tunabadilishana mawazo, tunabadilishana uzoefu. Kadhalika amenituma katibu mtendaji niwapongeze kwa juhudi kubwa na kazi ambazo mnazifanya, ambazo nyinyi ni mashuhuda. Kwa mwaka huu uliopita tulipangiwa malengo na tumetimiza na kuvuka. Tulitakiwa tukusanye 1.2 trillion, lakini tumekusanya trilioni 1.39. Amewapongeza sana. Kadhalika ameagiza kwamba tusibweteke. Haya mafanikio ambayo tuyafanya yawe chachu hata kutufanya tuongeze bidii ili tuweze kufikia lengo ambalo tumewekea mwaka huu ambalo ni la 1 trillion point 4, ambalo kwa juhudi nadhani almost tumefikia kabla ya kupangiwa. Kwa hiyo naomba tufanye kazi kwa bidii, tusibweteke na ushindi tuliopata na mafanikio hayo, ila iwe chachu ya kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi, tuweze kufikia lengo hilo. Na mimi naungana na uongozi kuwapongeza sana sana. Tunatakiwa tufanye yafuatayo: tutoe huduma bora kwa wanachama wetu na wateja kwa ujumla. Tuna aina kuu ya wateja, aina mbili kuu za wateja. Wateja wa ndani kwa maana ya watumishi wenzetu. Kama wewe unafanya kazi ya kumhudumia mteja ambaye ni mtumishi mwenzako, basi ufanye kazi hii kwa weledi na bidii ya kutosha na mtumishi mwenzako aridhike. Wateja wengine ni wateja wa nje ambayo ni wengi, wadau wetu, suppliers na kadhalika. Kwa hiyo hawa nao tuwahudumie ipasavyo. Ni kwamba tufanye kazi zetu kwa juhudi, maarifa na kwa weledi mkubwa. Wengi hapa tuko wasomi, tunategemea tufanye kazi zetu kwa ufasaha. Hatutakiwi tuonekane tunafanya kazi hovyo hovyo tu. Jambo lingine, sisi kama watumishi wa serikali wa Tume ya Madini tunatakiwa kuitii serikali iliyopo madarakani. Kuna dalili sehemu zingine watumishi wameonekana wakinong'ona, wakiisema serikali vibaya. Hili halitakiwi, tunaomba tuepuke. Kama mtumishi wa umma unatakiwa kuiheshimu na kuitii serikali ya chama chochote ambayo iko madarakani. Kitu kingine, tunatakiwa kutii sheria, miongozo, kanuni, procedures ambazo zinatolewa na serikali, zinatolewa na Tume ya Madini na zinatolewa na uongozi. Jambo lingine ni kwamba sisi kama watumishi tunatakiwa kufanya kazi kwa kushirikiana kati yetu watumishi mmoja na mwingine. Tunatakiwa Kufanya kazi bila kusababisha mgawanyiko au taharuki. Tunatakiwa kuepuka kusengenyana, kupiga majungu kazini ambayo yanaweza yakatuletea mgawanyiko mkubwa mahali pa kazi.
Mtakumbuka bonanza hili ni la pili kwa namna ambayo tulikuwa tumeanza kwa sisi mikoa sita. Kwa hiyo nipende kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeshiriki ma-RMO lakini na watumishi wenzangu. Bonanza hili linatuleta pamoja sisi watumishi wote wa ofisi sita. Kwanza kwa maana ya kujenga afya zetu, kuleta ushirikiano miongoni mwetu, lakini na kutupelekea kufikia malengo ambayo tumepangiwa. Mnakumbuka kwamba sekta yetu ya madini imekuwa ni sekta kinara kwa namna inavyochangia katika pato la taifa. Kwa mwaka huu wa fedha uliopita 2025 2026 tumeweza kuvuka malengo yetu na kufanya vizuri zaidi. Kumbe bonanza hili kwanza ni kujipongeza, lakini pili kuweka mipango ya mwaka wa fedha unaofuata 2026 2027.
Ni mchezo ambayo inatujumuisha pamoja, tunafahamiana, tunapata muda wa kufurahi pamoja, kupongezana, kujuana katika kazi zetu. Na saa nyingine watu tunakuja huku kwa ajili ya kuenjoy, maana tunafanya kazi ngumu sana. Kwa hiyo tukichukua trip moja kuja huku tunakuwa tuna refresh mind.
Kwa upande wa kanda yetu inasaidia fursa moja, kwanza maafisa wenyewe kukutana, kutambuana, kwa sababu mikoa iko sita. Kumjua mtu wa Iringa au mtu wa Katavi bila kukutana kama hivi ni ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi mabonanza haya tunakutana, tunatambuana, tubadilishana mawazo, tunasaidiana kwenye swala la uzalishaji pamoja na masuala ya ukusanyaji wa kodi za serikali.
Ningependa kuiambia tume kwamba waendelee kufanya hivi, kutupa fursa hii ya kuwa na michezo, tukusanyike mara kwa mara.